Its motto, Unity for Prosperity, which signals a new dawn for Kenya. The new dawn under a UDF anchor signals a change in the way we have managed our public affairs. UDF is and will remain a national party and institution. UDF is not a party of particular individuals, community, ethnic group, or class of people. UDF will not be a weapon of terror. The UDF symbol is a clasped hand in supplication. It is the universal and internal symbolic hand of peace, solidarity, and unity. We are and remain non-vindictive, hate no one, but love and welcome everyone. We stretch the hand of peace to all Kenyans, and we can do it. Sisi tutajenga kuta ambazo zimebomoka. We will focus on issues. We will tell you how by restructuring agriculture, eggs produced in Kenya should not be more expensive than imported eggs from Israel. And therefore, how we will create a minimum of 1.5 million jobs for our young people within my term in office. In education, we will not complain about the high dropout rate at secondary level. We will tell how to stop the hemorrhage of young talents, ensuring that all pupils acquire secondary education and technical skills through equipping 1,000 youth polytechnics. We will, of course, show you how we will assist small and medium enterprises, the Juakali, to create millions of jobs. We will not be in the business of appropriating for ourselves the Constitution. UDF is committed to implementing the spirit and letter of the Constitution as desired and mandated by Kenyans. We stand for accountable and transparent systems and institutions in Kenya. These are only examples of the components of our policy outlines that will cover the economy, infrastructure development, health, security, ICT, energy, regional and international engagements, amongst others. Ladies and gentlemen, even as I applied myself to the challenges of making a new home, I have deeply reflected on the positions I hold in the party and in government on behalf of Kenyans. I have resolved this way. One, that I have resigned as the ODM Deputy Party Leader. When we created the coalition government, four positions were written into the National Accord, whose holders could only be removed by resignation, ill health, parliament, a court of law, or the collapse of the coalition government. These positions include the office of the Deputy Prime Minister. Ministerial responsibilities are national in nature and an exclusive preserve of the appointing authority. Having consulted with the appointing authority, I have today tendered my resignation as Minister for Local Government.
Will, however, continue to serve as Deputy Prime Minister and Member of Parliament for Sabatia constituency. Over the coming days, I'll be embarking upon a journey to your homes and your souls. I'll bring to you my vision of this great country and offer the comprehensive programs on the basis of which I wish to be gifted with the privilege of serving as your president. The first step on this road will be a national rally we will hold at Afraha Stadium, Nakuru, this Sunday, 6th of May, in the year of our Lord, 2012. As I conclude, let me also just take this opportunity to thank my dear wife, Tessie, for standing and supporting me all the way. May I also thank, at a very personal level, many, many individual friends, both in Parliament and outside, who have been very close to me. It would be impossible for me to name them. I would end up being here the whole day. So it suffices to say that I conclude by saying, may I thank all Kenyans for their support. Thank you for your generous attention. God bless Kenya and its proud, hard-working citizens. Thank you very much.
UDF.
Thank you. Before I hand over the program, I would like, as a sign of recognition, because we have indeed very many ODM officials from all over the country who had come here, if you could just stand and wave from where you are so that you can recognize that we are working together. Thank you. Thank you very much.
Okay. Thank you very much, our captain. Now the party is UDF. Wacha niwafundishe kidogo. UDF iko namna hii. Ikisemwa UDF, the slogan is tuko fresh. UDF. UDF. Very good. Tuko fresh. And even our captain is fresh. Ako fresh. Sawa sawa. Now I want to take this opportunity to welcome our party chairman, Mr. Hassan Osman, to introduce our party officials and also to take us to the next stage. Karibu chairman.
UDF, UDF, UDF. I would like to take this opportunity to welcome Honorable DPM, Musalia Mudavadi, to UDF, and all those members whom he has brought from the other home to the new home. UDF, I would like now to introduce to you the officials, the national officials of United Democratic Forum Party. The chairman of the party is the one who is speaking. My name is Arasan Osman. The first vice chairman, I think she's seated somewhere here, Nancy Gashoka. She comes from Kiambu County. The second vice chairman, Nasir Arte, comes from Garissa County. The first secretary general, Amayo Dan, comes from Kakamega. The second secretary general, Abraham Limo, comes from Nandi County. The treasurer of the party, Martha Wangari, comes from Murang'a County. The deputy treasurer, Naisia Karia, comes from Narok County. The organizing secretary of the party, Kasim Sawa, comes from Kwale County. We have officials, the NEC officials inside here. I think they can stand up for you to be seen. Muslima Dida, she is from Isiolo County. Karanja Peter is from Nairobi County. Is it the face of Kenya or not face of Kenya? Hii chama ni ya Kenya wa Kenya ama ni chama ya region moja? We would like to welcome you all to this happy occasion as we welcome yet another addition to our United Democratic Forum Party family. We would like to extend a warm welcome to the Deputy Prime Minister and to you all who have joined us today. The Deputy Prime Minister joins UDF Party as a member and accepts that all aspirants who will seek elective posts will not hold party positions, unlike other parties. He also accepts that when the time comes, UDF Party will choose its leader through a democratic nomination process that will be free and fair. We would like to reaffirm our commitment to work with any like-minded Kenyans who share the same vision as we do. 2 weeks ago, when we received our certificate of compliance from the Registrar of Political Parties, we confirmed our commitment to form the next government. As the UDF family, we decided from the beginning to do things differently. We decided to tackle the issues affecting Kenyans without destruction of leadership wrangles. As it stands, all MPs allied to UDF party, registered members, supporters, National Executive Council are all working together to ensure we reflect the UDF party motto of breaking away with the past, the past that was not good. We will continue tackling the critical issues affecting Kenya and together with ordinary Kenyans, come up with lasting solutions that will steer this country towards a progressive path and in spirit of UDF mantra, a healthy, wealthy nation. The U in UDF stands for United because we work to seek to unite Kenyans from all walks of life and regions to reflect a national outlook and be face of a united Kenya. D stands for democratic because we are a party that respects democratic processes. F stands for forum because we offer a platform where everyone is free to express their concerns and aspirations and ambitions. UDFP as an inclusive and all-inclusive collective leadership that aims to have The United Counties of Kenya, not the United Tribes of Kenya. We continue to share our manifesto with fellow Kenyans to highlight our vision, principles, and mission. We will continue to promote, uphold, defend our vision in order to bring transformative leadership to our great nation. UDF Party remains the place to be if you want a different future. All of us, are we not there? We are there. We welcome all Kenyans to join us in our journey to deliver a healthy, wealthy nation. We pray to God the Almighty to keep our nation united and safe and prosperous. Thank you very much. I would like to take this opportunity because ya furaha mingi niliweza kuruka watu wengine ambao ni officials. I have the Madam CEO, Petronila Were from Busia County. I'm sorry. We have the youth leader from Kisii County, Mr. Where is he? Kefa Abongo. We have women representative Sophie Lepuchirit from Samburu County. That's the list of the officials, and thank you very much, and God bless all.
Haya, tumpigie chairman wetu makofi. Asante sana, chairman. We are almost finishing, but we have one wing that has not been introduced. That is our national neck for the party. And as the chairman has clearly put it, those seeking elective posts do not hold positions in the neck. But aside that, we have what we call the political council. The political council. And I wish to take this opportunity to welcome the member for Mandera Central, Mheshimiwa Abdikadir, to tell us those who makes the political council and also to introduce other members of parliament seated here today who have joined this forum as friends of the party. Karibu Mheshimiwa.
Thank you very much, Mheshimiwa. Thank you very much. You know, when we were discussing these matters with Mheshimiwa Musalia, the first thing he noticed was the colors of the party and how close they resembled the Brazilian national team's colors. Now, I think you'll agree that we are a championship team, and those are good colors. About 4 months ago, a number of us talked to the nation when we were introducing the new year late last year, and told you of our desire to change the tenor, the tone of politics in this country. We were of the view that for us to get the full benefits of our new constitution, we must change the politics of this country. We must move away from destructive political competition to healthy political competition and a proper play of the politics as an enterprise. Now, it is for that reason that we came together, a number of us, to shift politics from personalities, to shift politics from destruction, and to shift it to ideology, to issue-based, and to respectability as a profession. Even though Ronald Reagan is supposed to have said that politics is the second oldest profession, and it has a lot in common with the first. Now, Einstein said, doing the same thing the same way and expecting new results is insanity. If we played our politics exactly the same way, surely we cannot expect new results. We cannot expect different results. And surely we all agree that we need a different path for this country. It is for that reason that we are setting up this journey today. It is a journey of imagination. And again, quoting Einstein, he said, imagination is more important than knowledge. Let me introduce to you the political team as we move forward. I would ask them to stand as I read the list. Let me start with the Honorable George Omari Nyamweya. The Honorable George Omari Nyamweya. The Honorable Nderitu Mureithi. You have already met the Honorable Tito Katoo Ole Metito, the Honorable Jeremiah Kioni, the Honorable Abu Chiaba from Lamu, the Honorable Maison Leshoomo, the Honorable George Khaniri, we have two Georges in the team, the Honorable Dr. Mukhisa Kituyi, and the Honorable Dr. Boni Khalwale, bullfighter himself. Well, I won't be the bull that wants to fight that man.
There are so many MPs, so many. So in case you miss them by names, mwambie yule hajatajwa wasimame utaje.
Yes. Yes. Okay. Now I'll go through the list of the other honorable members of parliament and ministers. Please, if I have not mentioned you and you are around, let me know so that I can introduce you and you take your honors. The Honorable Koech, Chairman of the Education Committee. The Honorable Balala, who is on the high table. The Honorable Fahim Twaha. The Honorable Wakoli Bifwoli. The Honorable Charles Kilonzo. The Honorable Chachu Ganya. The Honorable Mohammed Sirat. Let me also recognize the following former members of parliament: the Honorable Wanjala, the Honorable Mwalulu, the Honorable Makto, the Honorable Andrew Ligale,
Seven mayors, alafu Kazungu, Gashushe,
okay, the Honorable Gachuhi, the Honorable Kambi Kazungu, Swahili mwenyewe. And we have 7 mayors. Oh, I forgot the Honorable Nick Salat. Jogo mwenyewe.
Chairman of Algap Ole Kores.
Ah, okay. Ah. Oh. The Honorable Waziri Soita Shitanda. My sincere apologies. The Honorable Yusuf Chanzu. The Honorable Chris Okemo, Chairman Finance.
Mbiuki Kariuki.
The Honorable Victor Munyaka.
Mbiuki Kariuki.
The Honorable Manyara Kea.
Mbiuki Kariuki.
The Honorable Mbiuki Kariuki. I am informed we have the chairman of ALGAK, if we could recognize you also. The Honorable Kizito. Last but not least, the Honorable Kizito. Ladies and gentlemen, I know we have many more members and friends. The Honorable Cheptumo, Assistant Minister Justice. The Honorable Moroto, former member. I have already recognized the Honorable Nick Salat.
7 mayors and the town clerk Nairobi.
The town clerk, Nairobi, and 7 mayors. Don't go. Yes. Ladies and gentlemen, the Chinese say a journey of 1,000 kilometers or miles starts with a single step. We have done that first single step, and we wish to be with you all the way. Let me now welcome the Honorable Kioni to give the vote of thanks. Thank you very much, and God bless you.
UDF. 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 Leo Mimi nitasema machache tu kwa sababu yangu imekuwa ni kutoa shukrani kwa watu kadhaa ambao wamefanya siku ya leo iwe vile iko, siku ambayo ni siku ambayo sisi kama Wakenya lazima tuifurahie. Na jambo la kwanza ningetaka kutoa shukrani zangu kwa Deputy Prime Minister kwa sababu yeye mwenyewe kama alivyosema alishughulia, akawaza, akawazua, la mwisho akaona ya kwamba chama cha UDF ni chama ambacho kinaambatana na yale pia angetaka kuwafanyia Wakenya, ni chama ambacho kinaambatana na kusema ya kwamba ni chama cha Wakenya, sio chama cha mtu fulani ati unaweka kwa mfuko kama wallet. Hapana, hii ni chama ya Wakenya na sio chama unatumia kama fimbo ya kuwapiga wengine na kuwahagaisha hapa na pale. Hii ni chama ya Wakenya, chama ambacho kinataka amani, na ni vizuri tuseme asanti kwa wale ambao walikuwa kama waanzilishi wa chama cha UDF. Nataka kusema ya kwamba tunasema ni asanti sana kwa wale ambao walihusika tangu mwanzo, wabunge kadhaa ambao walikubali na wakaona kama vile Mheshimiwa Kadila amesema ni vizuri tutafute njia nyingine ya kuleta umoja Kenya, ya kupeleka Wakenya pamoja bila kuchukua sehemu hii na kukimbia naye na mwingine naye anakimbia na hii ingine. Hiyo haina maana kwetu wa Kenya, hasa wakati huu tuko na katiba mpya. Kwa hivyo nataka kutoa shukrani kwa wale ambao walianzisha chama kama vile walisomwa wabunge, lakini pia kwa wanachama wakiongozwa na Chairman Hassan, wamefanya kazi ya imani, kwa sababu tumefika hapa kwa njia ya imani, na ni vizuri tuseme ni asanti kwa hao sana, na pia kusema ni asanti kwa members wa chama. Ni vizuri kusema ni kupiga shukrani zetu kwa members wa chama. Hii chama ya UDF iko na county coordinators Kenya mzima. Tumesuguka na certificate yetu ni nambari 6, na tumekuwa, we have complied in 32 counties and we are just that old, 1.5 years old. 32 counties we have complied in all of them. Kwa hivyo nataka kusema ni asanti na ni shukrani kubwa kwa wale ambao wametusaidia kule nje kuandikisha watu wakawa wanachama, na pia wale wanachama ambao walisikiza na wakaona ya kwamba hiki ndicho chama ambacho kinawafaa Wakenya nyakati hizi na pia kwenda mbele. Pia ningetaka kusema ni asanti sana kwa watu wa media, kazi ambao wamefanya, wamekuwa hapa na kwingineko, na pia wako hapa. Tunasema shukrani sana kwenyu kwa sababu nyinyi mmefanya kazi ya kuwajulisha Wakenya ya kwamba kuna mwamko mpya na there is a party that is ready to break with the past. I also want to support, to say thank you to the very many ODM officials ambao wametoka kule sasa wamekuja nyumbani. Unajua ya kwamba hata Paul alipokuwa anafanya kazi mzito sana ya kufanya kazi ambayo ilikuwa mzito, alifika pahali akaona njia ni hii na akatafuta nyumba mpya na akakuwa Saul na akafanya kazi ya maana ambayo tunafurahia mpaka wa leo. Kwa hivyo tunasema ni asanti kwa sababu sisi wote wa Kenya tumeona ya kwamba tunataka nyumba mpya ambayo itaendesha Kenya pamoja, na wale wamefika hapa leo ni kielelezo, na tunasema ni asanti sana na Mungu awabariki. Pia wacha tuseme asanti sana pia kwa wabunge wale wako hapa, kwa sababu leo tulikuwa tuwe kule bungeni, lakini wamesema ya kwamba wapate nafasi kidogo tu ya kuja kumsindikisha Deputy Prime Minister ili aje awe naone ya kwamba ako na watu, na pia Wakenya wajue ya kwamba kweli hata wabunge wanajua pahali kuna nyumba mpya na nyumba ambayo iko na maana, nyumba ambayo itatusaidia sisi wote. Niseme la mwisho, na kabla niseme ni la mwisho, pia kuna Mheshimiwa Vaya ambaye sijui kama yuko wapi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Vaya, ako hapa, ako hapa. Asante sana. Pia amekuwa mwanzilishi na he is a member of the political council. As I give this vote of thanks, let me say this, that the only gift we can give to our children is to ensure that we are in a country that is moving together as one, not a country that is moving ahead in pieces.
And that is why we thank the Deputy Prime Minister for what he has said today. This party has clear nomination rules that will make you win if you are a winner, like the Deputy Prime Minister. You will just win using the party nomination rules. And it is important that we also say thank you to wale ambao walisema ya kwamba hawataki kuwa viongozi wa chama hii, wangetaka kutengeneza nyumba ambayo itakuwako long after they are gone, not a party that will die with them, a party that will outlive them, because a party must be an institution, not a party that it belongs to an individual like has been in the case, not a party that you wake up with it 5 years later, unalala, miaka 5 ikikuja ndio unaamka. Kwa hivyo nataka kusema ni asante kwenyu nyote, na pia kwa wakati ambao mmepata. Kuna wale ambao wamesafiri kutoka pembe zote za Kenya, na tunasema ni asante sana wale walikuwako katika ODM, wale ambao ni coordinator wa UDF, wote tunasema ni asante sana. Na pia kwako wewe ambaye hatujataja, pia tuseme asante kwa Tesi kwa sababu tunajua mambo amefanya mambo ya maajabu. Thank you, Mrs. Mudavadi, for what you have done. The Deputy Prime Minister has set the pace. He has even resigned as a minister of local government. Ya kusema ya kwamba we are breaking with the past. Don't hang off to issues that people will make noise about. Let us move ahead and create a new direction. Thank you so much, and God bless you all. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kioni. Sasa tutafanya mambo mawili. Jambo la kwanza okay, kutakuwa na picha, a group photo. Baada ya maombi tutaomba na tutaombewa na mchungaji Mike Brown. Alafu Mike Brown akiomba na tukiimbiwa na tukipigwa picha, kuna mrembo wa UDF mwanzilishi anaitwa Purity. Atatuonyesha national anthem ya UDF ambayo tutaimba as we walk out. Tuko pamoja? We do the photo first or the prayer? Oh, outside. Picha itapigwa pale nje, kwa hivyo tuombewe, alafu Purity utakaribia hapa tuimbe huu wimbo tukitoka, na wakati tunaimba wimbo huu tukitoka, na nyinyi mtafanya mambo yenu pale.
Haya, sasa nataka tuombe, lakini kabla sijaomba, nataka pia mimi kuresign kwa hiyo kiti ya ODM ya Nakuru. Ili kwa sababu lazima tufuate mzee mahali ametuongoza. Kwa hivyo naambia Mohamed, sisi tumeresign, tuko na meya wa nguvu sana hapa na registration. Nataka kusema registration. Haya, na nataka kuwapea habari njema kwa sababu nimekuwa mtu wa pili kuresign baada ya mheshimiwa mwenyewe. Nataka kuambia unaweza kuregister leo, na ukitoka hapo nje register na utapewa kofia. Utapewa kofia ya hiyo. Hebu fanyeni tena hiyo. Tena! Tena! Nick Salat, ona hii maneno. Ona tena! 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 Sasa Nakuru ni moto. Nakuru ndio kisirani ya siasa yote. Nyinyi wote kujeni Nakuru. Tunataka Deputy Prime Minister akianza kutangaza tuanze na moto mpya. Kwa hivyo nawakaribisha, tuko na meya wa Nakuru na wengine hapa, tumekuja wote. Tutakuwa Afraha Stadium na huko tutachukua mji. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana. Naomba registration tafadhali, kama inawezekana usiende nyumbani leo bila kuregister. Tafadhali, tafadhali hakikisha umeingia mwanachama. Kule Nakuru tunaenda na form sisi. Tutawaletea watu 200,000 by next week. Sisi hatutaki mchezo, nchi imeenda. Wale walikuwa wanafikiria tutachezea mpira ndani ya nyumba, tumetoka nje. Tuko uwanjani. Haya. Samahani, nimeitwa kuomba, wacha tuombe, tusimame. Hey, haya. Tusimame tuombe Mwenyezi Mungu atuanzie hii chama, maana inasema unapojenga nyumba Mungu asipoijenga, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na nimependa kuona dini zote tuko pamoja, ndugu zetu, hakuna ukabila, hakuna udini, hakuna mtu kutoka sehemu nyingine, wote tuko chini ya Mungu na kuamini nchi hii tutaitawala kwa ushindi na uongozi wa amani. Hebu tuinue tu mikono yetu juu kwa ishara yetu. Mungu anaheshimu hiyo.
Unganisha tu mikono hivi, Yesu kuwa ni dhambi, hiyo ni baraka. Tuombe Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tumesimama mbele zako siku ya leo kwa sababu umetutangulizia mwanzo mwema na siku njema. Siku hii ya leo Bwana, umempa mwongozo Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuchukua hatua ya kwanza kwa maisha yake. Ninajua safari hii ni ndefu, kutakuwa na vita, kutakuwa na matusi, kutakuwa na mambo mabaya ambayo yamepangwa na shetani. Lakini sisi kwa amani, silaha yetu itakuwa ni amani, itakuwa ni upendo, itakuwa ni kumtafuta kila Mkenya na kumwambia tunaweza kuishi kama ndugu na dada. Siku ya leo tunaomba, tunapoanza katika UDF, tunatangaza ushindi katika kaunti zote za nchi ya Kenya. Tunatangaza ushindi katika kila kabila, na tunaomba Bwana wabariki hata wale wengine wanaposhindana, ili Bwana amani iwe kwa nchi ya Kenya. Tunaanza mambo haya kwa njia mpya, sio kama mtindo wa kawaida, bali mtindo wa upendo, mtindo wa amani. Asante kwa mwanzo mpya. Tunaomba tunapoondoka tukienda nyumbani na kwenda kwa shughuli zingine, amani iwe shwari na sote tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Aya, sasa kama mmesimama nipigieni hiyo moja tena. Moja. Unakwamishia juu, ukiachilia unaharibu. Turudie tena. Moja. Hebu naomba tu hii, nilikuwa naomba Mheshimiwa Musalia, hatuwezi kuanzisha kitu bila kusherekea. Tu dance tu kidogo hapa viongozi. Kamoja, si ni kweli? Aya. Wimbo iko wapi?
UDF. UDF tuko freshi, sawa? UDF. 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 Sawa, sasa tuko na national anthem yetu. Na huwa tunasema hivyo. UDF Party hatuna ubaguzi. UDF Party hatuna ubaguzi. UDF Party hatuna ubaguzi. Ni chama cha wananchi. Sawa, sisi wote wananchi. Eka mikono juu hapa. Twende kazi. 1 2 go. UDF Party. UDF Party hatuna ubaguzi. UDF Party. Inua hiyo mkono. Inua mkono, inua mkono. Very good. Ni chama cha wananchi. Alafu tukimaliza hiyo tutasema pamoja pamoja tujengeni Kenya. Pamoja pamoja tujengeni Kenya. Pamoja pamoja tujengeni Kenya. Hatuna ubaguzi. Weka mikono hapa, inua kabisa. Mwambie rafiki yako ainue mkono. Twende UDF. UDF Party hatuna ubaguzi. UDF Party hatuna ubaguzi. UDF Party hatuna ubaguzi. Ni chama cha wananchi. Twende pamoja, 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 tujengeni Kenya. Pamoja, pamoja, tujengeni Kenya. Pamoja, pamoja, tujengeni Kenya. Hatuna ubaguzi. Tupige makofi.
Haya. Haya, tupate sasa, tupate ngoma sisi wote tusherekee. Iko tayari jamani? Weka tayari. Shikanisha mikono nyinyi wote kama vile waheshimiwa wamefanya.
Wanasema yes. Wakenya tumekubali. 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 Haya, sasa tunataka tukatike pamoja sasa, sawa? Haya. Sema ndio, sema ndio kwa Musalia. Kila mtu mnijibu sawa sawa? Sawa, twende. Kwa Musalia, sema ndio, sema ndio. Siwasikii, sema ndio, sema ndio. Kwa Musalia. Kila mtu nataka tupige makofi vile tulikuwa tumeonyeshwa. Sawa? Wakenya sasa. Mko poa? Mko freshi? Haya, nataka kuona mikono yote juu, sawa sawa?
Haya waheshimiwa, nataka mteremke hapa chini. Naomba mteremke hapa chini. Sasa tunataka tukatike pamoja. Tukatike pamoja mheshimiwa. Hapa hapa chini sasa. Sema ndio, sema ndio kwa Musalia. Sema ndio, sema ndio kwa Musalia.
Basi ndilo hilo Musalia Mudavadi sasa atakuwa anaelekea wapi baada ya kuonekana kuwa vigumu kutaka kuendeleza azma yake ya kugombea urais katika chama cha ODM.
Haya.
Itakumbuka kwamba Oktoba mwaka 2010 chama hicho kilifanya mkutano na kubadilisha baadhi ya vipengee vyake vya katiba ya chama, ambacho kipengee cha 6 ambacho kilimruhusu kiongozi wa chama kuwania nafasi ya urais moja kwa moja bila kupingwa katika chama hicho ilizua utata, na mapema mwaka huu ikaahidiwa kwamba chama hicho kitabadilisha kipengee hicho, lakini hakuna mkutano ambao kama ilivyokuwa imeahidiwa ulifanywa ili kubadilisha kipengele hicho cha 6 ama ibara hiyo ya 6 ya chama cha ODM.
Sema ndio, sema ndio kwa Musalia. Sema ndio, sema ndio kwa Musalia. Sema ndio, sema ndio kwa Musalia. Sema ndio, sema ndio kwa UDF. Sema ndio, sema kwa Musalia. Sema ndio, sema ndio, sema ndio.
Na hapo basi Musalia Mudavadi akagubikwa na dhiki kwa kushindwa, itakuwaje sasa? Na hapo ndipo anasema ameamua leo kwamba chama ni UDF, United Democratic Forum Party, ambapo anasema sasa amepata nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho. Chama hicho kimemkaribisha japo kwa masharti kwamba ambaye anagombania ama kuwania nafasi yoyote katika uongozi atakuwa mwanachama tu na wala hatashikilia nyadhifa zozote katika chama hicho cha UDF. Masharti ambayo Musalia Mudavadi amekubali. Anasema kwamba kwa muda wa miaka 7 ambapo ametumikia katika ODM hajakuwa na tashwishi lolote, ila siasa ni siasa, lazima aendeleze azma yake. Kwa sasa nitakupeleka kwa Noah Otieno ambaye atakuwa anazungumza na baadhi ya wanasiasa kuendelea na mwelekeo huo.
Musalia break the ODM party and declared that he will be presidency on the ticket of the United Democratic Front Party. Under Musalia has, with one fell swoop, declared that he is resigning as the Minister for as position as the Deputy Prime Minister, because under the Constitution in the National Accord, this position is assured to stay on until the end of the current government or dissolution of the Grand Coalition government. What you're seeing next to me and behind me are Musalia Mudavadi's supporters and members of the UDF party.
Naam, bila shaka siasa ya mwaka huu itakuwa na patashika aina yake, na tutakuwa tunawajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yatakavyokuwa yanakwenda katika kambi mbalimbali za kisiasa humu nchini. Basi nawarudisha moja kwa moja studioni ambapo tutakuwa tunaendelea matangazo yetu. Kwenu studioni. Shukran kwa kuungana nasi.
That may be good enough for these germs, but germs are getting tougher. You need advanced protection. Lifebuoy Advanced Lifebuoy gives protection against 10 infection-causing germs. 10 infection-causing germs. One advanced protection, Lifebuoy.